Yes, mtazamaji wa NYTV, niko katika kanisa la TAG hapa mkoani Mtwara, kanisa la TAG Penueli Mangamba, kanisa linalosimamiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Clement Mbuya. Na sasa tuingie tuone kanisa hili ambalo mtumishi wa Mungu anatumika mahali hapa. Lakini hapa namuona yuko dada, wacha nizungumze naye. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za hapa?
Nzuri.
Tuambie wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Gaudensia Remigius Nambunga,
Wewe ni mshirika hapa?
ni mshirika wa hapa ndio.
Okay. Unawezaje kuzungumzia huduma ya Mchungaji Clement Mbuya?
Huduma ni mzuri, Mungu ni mwema, kikweli anatutetea. Kwa jinsi tulivyotoka mpaka hapa tulipo, tunamshukuru Mungu.
Nyie kama washirika mmempokeaje? Ni mchungaji mgeni ambaye ametoka, pengine mlimzoea, mlikuwa na mchungaji mwingine, sasa mmempata mchungaji mwingine, mmempaje ushirikiano kuhakikisha mnatumika pamoja katika kuipeleka kazi ya Mungu isonge mbele?
Ni kweli tumempokea vizuri. Tulikuwa na mchungaji mwingine hapo nyuma, lakini alivyokuja huyu mchungaji Mbuya, tunamshukuru Mungu naye tumeendelea kumpa ushirikiano.
Huku kusini naona naambiwa ni watu wa huku ni wagumu sana kwenye kupokea Injili. Mwamko wa Injili hapa, wewe kama wewe unauzungumziaje?
Mwamko kiukweli ni mdogo, lakini kwa sababu Mungu yupo hatuwezi kukata tamaa, kwa sababu hakuna jambo ambalo Mungu analishindwa. Kila kitu Mungu anakiweza. Tunaamini Mtwara itabadilika kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Kama ambavyo nimekuambia tuko Mtwara na hapa sasa tumefika kanisani, kanisa la TAG Penueli Mangamba, kanisa ambalo anatumika mtumishi wa Mungu hapa Mchungaji Clement Mbuya. Huyu ni zao la kanisa la TAG pale Dar es Salaam, kanisa linalochungwa na Askofu Dr. Rogate Zakayo Swai, KRC Kinondoni Revival Church. Twende tuzungumze na Mchungaji Mbuya, tuambie yale ambayo Bwana anayatenda hapa katika kanisa hili la Penueli. Mchungaji, karibu.
Amina, nashukuru sana. Kwa kweli mahali hapa Mungu yupo.
Amen.
Tunamwona Mungu akitutetea, akitupigania, akituongeza, akituzidisha. Kutoka eneo hata eneo. Anasema utukufu hata utukufu. Mungu anatuongeza, anatuzidisha.
Hapa kanisa la Penueli najua umekuja umekuta kuna mtumishi mwingine, lakini tuambie idadi ya washirika mlionao sasa hivi hapa.
Idadi ya washirika tulionao pamoja na watoto tuko 50.
Jumla pamoja na watoto.
Tuko 50.
Okay. Sasa natamani kujua sasa mpango mkakati ulionao wewe hapa katika kuendeleza mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho hapa Mtwara katika kanisa lako la Penueli. Ni mipango gani ulionayo wewe kuhakikisha sasa unakwenda kutimiza yale malengo ambayo tumewekeana wana TAG kwamba kuna kuvuna kwa washirika na mambo mengine ambayo ipo katika mpango mikakati ya miaka 13 ya moto wa uamsho?
Amina. Hilo ndio jambo kubwa ambalo liko moyoni mwangu, kwamba tuone watu wakija kwa Yesu. Nilipoingia mahali hapa nilipokea kanisa kutoka kwa mchungaji Magoma. Kulikuwa na washirika 16.
Okay.
Katika 16, maana mchungaji wa hapa alikuwa tajiri. Kuna ambao walikuwa wanapata lifti, wanakuja kanisani. Sasa lifti haipo. Na hapa ni mbali. Kwa hiyo kuna ambao wameacha. Labda wameangalia maeneo ya karibu nao, lakini pengine kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kuja. Kwa hiyo katika hao 16 wakawa wamebaki watu 9.
Oh. Kutoka 16 wakapungua wakabaki 9.
9.
Okay.
Na katika hao 9, wawili wao mke na mume ni wachungaji wasaidizi. Wanatawi kule Mbuo. Kwa hiyo wanachunga kule Mbuo.
Okay.
Kwa hiyo katika hao 9 tumebaki 7.
Ise?
Kwa hiyo tunapoongea sasa hivi tuna ongezeko la watu 50.
Wow, hongereni sana.
Washirika 50. Maanake Tuna wanawake 19 sasa hivi, tuna wanaume 13 sasa hivi, na tuna watoto 18.
Wow.
Kwa hiyo tuna jumla ya ongezeko la watu 43.
Hongereni sana na hili jambo tunamrudishia Mungu utukufu kwa kweli.
Amina. Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya kila Alhamisi tunafanya ushuhudiaji. Kila Alhamisi tunakwenda maeneo maeneo kufanya ushuhudiaji. Lakini si hivyo tu, nilikwenda kwa mkuu wa wilaya kuomba kibali cha kuhubiri. Kwa hiyo nina kibali cha kuhubiri Jumatano soko stendi ya zamani, Ijumaa stendi ya Mkanaledi, na Jumamosi soko kuu Chuno. Kwa hiyo tuna kibali cha kuhubiri haya maeneo cha kudumu.
Okay.
Yaani sio cha mara moja, ni cha kudumu kama sitavunja sheria. Nimeambiwa hichi kibali ni cha kudumu kama sitavunja sheria. Lakini sisi kama kanisa kila Alhamisi tunakwenda maeneo maeneo kufanya ushuhudiaji ili kuliongeza kanisa. Na tumeona matokeo.
Okay.
Unajua tumeambiwa tuende, sio tukae watu waje. Tuende tuwafate watu. Kwa hiyo mpango wetu wa kuhubiri Injili, hatuna maono mapya. Maono ya Bwana ndio tunatembea nayo.
Okay.
Najua ukitumikia ono la bosi wako. Kwa mfano ukiwa mchungaji msaidizi, wewe una maono.
Ni kweli.
Mchungaji msaidizi atakiwa utumikie maono ya bosi wako. Kwa hiyo mimi hapa ninapanua tu yale maono ambayo ya Mungu. Kwamba maono ya Mungu ni mimi nikahubiri, na mpango wa Mungu ni watu waokoke. Kwa hiyo mimi basi hiyo ndio imenileta. Na kwa sababu hiyo niko Mtwara. Kwa hiyo biashara yangu kubwa ni kwenda. Na ukipita huko mtaani utasikia maeneo maeneo akisema Mungu wa mtaa anapita. Kwa sababu upita mtaani na speaker nikisema zambi naua, zambi naua, zambi naua. Kwa hiyo maeneo mengi tumezunguka na Injili. Kwa ufupi, kwa muda wa mwaka mmoja sasa na miezi 5 tumekuwa Mtwara. Maeneo mengi tumeyafikia na Injili. Mengi sana, mengi sana, mengi sana.
Katika huduma, hakuna huduma ambayo haina changamoto. Nje ya zile changamoto ambazo unazikuta kwenye unavyoona mwitikio wa Injili huku mkoa wa Mtwara upoje?
Mtwara kila kitu kiko chini. Yaani kuanzia ufahamu wa mtu, hisia zao, vitu vingi viko chini Mtwara. Hii ni kwa sababu watu wengi hawapendi kusoma. Kwa hiyo hata kutengeneza tracks ukampatia mtu kama haina picha hasomi. Kwa hiyo watu wa Mtwara vitu vya kusoma soma, vya kuongeza ufahamu, kuongeza maarifa hawako hivyo. Mtwara kuna kama mkandamizo hivi, watu wamegandamizwa. Hawajakuwa inspired kwenye mambo ya kusoma soma, kupata taarifa. Yaani yeye anaridhika tu, bibi amezaliwa, bibi amefanya hivi, biashara imeisha, siku zimeenda, miaka imepita. Kwa hiyo watu hawajakaa kuyahurumia maisha yao kwamba nipate habari mpya, nipate kitu kipya, niendeleze maisha yangu. Mtwara. Kwa hiyo hata ukimhubiria mtu ukampatia tracks, imepotea bure tracks. Yaani
Mimi naamini haipotei bure, kuna kitu Bwana atafanya.
sema tu kitu ambacho ninakifanya baada ya kutengeneza tracks sikuona matokeo yake mazuri. Kwa hiyo mimi hupita nawaambia sasa, kwa sababu nimejua wengi wao hawajui kusoma na hawapendi kusoma, basi nimepita mitaa kwa mitaa nikiwaambia, jambo la kwanza Mungu anawapenda, jambo la pili dhambi imemtenganisha na Mungu, jambo la tatu Yesu ndiyo Mwokozi, jambo la nne muamini Yesu okolea.
Kasema sasa.
Kwa hiyo hupita mtaani nikiwaambia hivyo. Na mtu kama hataki simlazimishi, kwa sababu Injili imebeba amani ili kesho tuweze pia kuzungumza. Tuna mambo mengine ya kuzungumza. Kwa hiyo asipoelewa leo, kuna siku ataelewa. Maana kuna mtu nilimshuhudia miaka 10 Dar es Salaam, miaka 10 ndio anaokoka. Miaka 10 namshuhudia. Tena anaitwa nani? Hawa. Yule Hawa yule mwanakwaya Revival. No, wa Victory. Yule Rebecca saizi Rebecca. Yule nimemshuhudia miaka 10. Miaka 10 kila siku namshuhudia.
Umepanda mbegu.
Lakini baada ya miaka 10 anaokoka. Kwa hiyo hatuwezi kuchoka kufanya kazi kwa sababu ya matokeo ya leo.
Unavyoona katika ushuhudiaji, ni watu gani ambao wanapokea sana kati ya wamama, vijana, wa baba?
Watu ambao wanapokea sana Injili na kukusikiliza ni rika la katikati. Hawa mama ni kana kwamba wameshakuwa na pingu. Yaani anakusikiliza kwamba lakini hiyo sio dini yangu.
Kidogo, lakini ili rika la katikati hapa la vijana kidogo na watu ambao wanaweza kupokea kidogo, wanakusikiliza, wanapokea, lakini wale wazee wazee yani anaamini kwamba kashaamini na kashazeekea hapo, kwa hiyo haoni kama kuna maisha mengine.
Ni ngumu.
Lakini kwa neema ya Bwana kupitia maombi watafunguliwa, watafunguka, watafunguka.
Hakuna kinacho.
Kwa kweli makanisa ya kupokea yana uzuri wake na makanisa ya kuanzisha pia yana uzuri wake. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya chuo cha Biblia CBC Dodoma. Tulifundishwa kwamba ukifika mahali toa kama miezi mitatu hivi ujifunze wale watu ili uweze kutembea nao. Maana pengine walishazoea kwenda hivi, wewe unataka wapeleke hivi, utawavunja. Kwa hiyo nenda nao taratibu.
Nenda nao kwanza.
Kwa hiyo nilikuwa na kazi kwanza ya kutendea kazi kile ambacho nimejifunza pale CBC. Kwa hiyo nilikuwa na kazi ya kujifunza kwa miezi miwili mitatu. Sasa ndio hapo unaanza kidogo kidogo kumgeuza mtu kidogo kidogo kwamba hii hapana sasa, hii hapana sasa, hii hapana sasa, hii hapana sasa, ili kufikia mahali ambapo wanasema hapa walau tukienda hivi tutafika. Kwa hiyo mchungaji ambaye alikuwepo, mchungaji Magoma, alikuwa na namna yake anawachunga watu. Kwa hiyo kila mtu anapokuja ana mazoea yake. Na unajua mazoea hutengeneza nini? Tabia. Tabia hutengeneza nini? Mwenendo. Mwenendo unatengeneza hatima ya mtu. Kwa nakuta yale mazoea ambayo mtu alikuwa nayo ya mchungaji Magoma, namna ambavyo alikuwa anamtreat. Kwa hiyo akilinganisha na wewe unaweza ukamharibu. Kwa hiyo cha kufanya ni kumsoma kwanza ye taratibu taratibu, ili mpaka apate kujua hizi sio zama za Magoma. Hizi ni zama za Mbuya, na pia zama za Mbuya zitapita.
Zama za Mbuya.
Kwa hiyo makanisa haya ambayo tunapokea, kwa wachungaji ambao wanapokea makanisa, hata rafiki yangu mmoja nimwambia ukifika mahali usiweke sheria zako kwanza. Kwa hiyo wahudumie watu kwanza na neno la Mungu, lakini jifunze kwanza wale watu. Usipojifunza wale watu, ukataka watu wakuelewe kabla wao hawajakuelewa, utawaharibu.
Itakuwa ngumu.
Kwa hiyo jambo la kwanza, kabla wao hawajakuelewa, hebu jieleweshe kwao. Jieleweshe.
Wakuelewe kwanza.
Tumia muda mdogo kidogo kidogo uwasome wale watu, alafu unajifunua kucha moja moja, kucha ya pili, mwisho wa siku wanakujua na kukubali, wanaendelea. Maana hata mtu hakuzaliwa anakula pilipili, lakini kupitia kidogo kidogo nashangaa mtu anafika mahali anakula pilipili, lakini hakuwa amezoea.
Ni kweli.
Changamoto nyingine ni watu wangu wanatoka mbali. Wanatoka mbali na wengine labda ni wazee. Nakuta kama kuna baadhi ya wazee walishindwa kuja kwenye ibada kwa sababu usafiri sina, na wao walishazoea labda kufuatwa, kwa hiyo wanashindwa. Wengine labda mchungaji ambaye alikuwa labda alikuwa anawawezesha, mimi sijafanya hivyo, kwa hiyo wanaacha kuja. Lakini kwa neema ya Bwana changamoto hazikosekani kwenye nyumba kubwa kama hii. Changamoto hazikosekani kubwa. Lakini kingine ni utoaji wa zaka. Mtwara zaka ni shughuli. Zaka we bana, washirika wa huku kutoa zaka, yani kwenye watu 10 ukikuta wako watatu, mshukuru Bwana.
Wagumu hapo.
Watu elimu ya kutoa zaka bado. Lakini pia kitu ambacho pia nimekiona huku Mtwara, sio hapa tu ninapozunguka zunguka huku, mtu anaweza kawa ameokoka, lakini mambo ya kwao ya kimila, desturi zao, haamini kama kuokoka inamkataza kufanya hivyo vitu.
Yani zile desturi za mila bado hawajaziacha. Okay.
Kwa hiyo nakuta mtu ameokoka, lakini yani kuachana na tamaduni zao ni kazi. Kwa hiyo ukitumia haraka unamharibu na yeye anakushangaa. Kwa hiyo inabidi tunafanya kazi ya Mungu kwa hayo mazingira na hizo changamoto. Lakini pia ni watu ambao ibada sio kivile. Ibada sio kivile. Yani mtu anaweza kaja Jumapili kwa kuchelewa katikati ya wiki,
Yaani sio kitu ambacho amekiweka.
yani kana kwamba yani kama vile yani akiamka afanye vitu vyake alafu ibada ndio ifuate. Yani aamki na ile moyo leo ni siku ya ibada.
Sio watu ambao wana moyo wa ibada.
Mtwara bado inamhitaji Yesu. Kwa kweli wainjilisti wa kitaifa huko, wahubiri wakubwa kwenye mikutano, makongamano, Kidogo aelekeze kusini. Kusini bado inamhitaji sana Yesu. Na pia askofu wetu mtoka mbali, kwa hivi ambavyo analeta watu wapya wapya huku kidogo inasababisha uamsho sana. Tunamshukuru sana yule mzee kwa hekima zake.
Na hilo ndilo swali nataka nikuulize, unafikiri kwa ukanda wa huku kusini, kwa hizo changamoto ambazo umeziona, wewe kwa maoni yako unafikiri ni nini kifanyike? Pengine kwa wale wanaokutazama, labda viongozi wa ngazi za juu, wewe unafikiri kwa maoni yako ni nini kifanyike?
Kwa maoni yangu ni kwamba mahali popote, hata kwenye nyumba ambayo watu wamezoea kukaa familia, inaweza ikawa ifanyiwe usafi, lakini wakisikia kuna mgeni, ile tension ya mgeni inakuwa kubwa. Kwa hiyo wanaanza usafi, maana kuna jicho la mgeni. Kwa hiyo Mtwara kama Mtwara, tukitaka ibadilike kwa haraka sana, lazima tupate wageni. Sio wageni tu kwa maana ya watu wanakuja na kuondoka, wageni ambao wanakuja kufanya kazi ya Mungu Mtwara. Yaani watu ambao watabaki pamoja na wale ambao wanakuja kuhubiri injili na kuondoka, lakini tupate watu ambao ni wahamiaji kama vile ambavyo nimekuja mimi, wageni kabisa, watu ambao hawajazoeleka huko, ili walete material ya kule, walete vitu vya kule, vitu ambavyo wameviona huko mbali kuja kuamsha. Maana itawafanya hata watu wa hapa kubadilika, kujua huyu ni mgeni, huyu ni mgeni, kubadilika. Kama vile ambavyo nyumbani ukipata mgeni, hata wenye nyumba huwa wanakuwa na tension ya kubadilika.
Hapa niko pia na mchungaji msaidizi. Hapa anao wachungaji wasaidizi wawili ambao anashirikiana nao mchungaji Mbuya, na hapa niko na mmoja wa wachungaji wasaidizi wa hapa. Ngoja naye atuambie vile kazi ya Mungu inaendelea hapa. Bwana asifiwe mchungaji.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen. Tunaomba tukufahamu kwa majina yako.
Kwa majina ninaitwa Joseph Mswau Kapinga, ni mchungaji msaidizi wa mahali hapa, lakini pia nina huduma pale Mbuo, ninaendelea nayo. Kwa kweli huduma ya huku inaendelea kufanyika, tunaona Mungu akifanya muujiza na akileta matokeo pia. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba huduma za kusini ni ngumu, lakini ukimwamini Mungu haiko vile ambavyo watu wanavyoangalia kwa mitazamo yao. Mungu bado anaendelea kufanya na anaendelea pia kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo tumekuwa tukimwona Mungu akitenda matendo makubwa na akiendelea pia kuokoa watu na kuwaleta watu kwa Yesu, na akiendelea pia kujidhihirisha na kujionyesha kwamba yeye hakuna jambo asiloliweza.
Amen.
Kwa hiyo changamoto ni zipo, lakini bado Mungu anaendelea kufanya muujiza katika huduma ambayo tunayoendelea kuifanya huku kusini na huku Mtwara.
Ya, mtazamaji, huyo ni mchungaji Clement Mbuya ambaye anamtumikia Mungu katika kanisa hili la TAG hapa mkoani Mtwara. Yapo mengi ambayo ameyazungumza, nyingine zikiwa ni changamoto basi kwa viongozi ambao pengine wanawatazama, viongozi wa majimbo na wengine, basi wanaweza wakaona ni vipi ambavyo wanaweza wakafanya pengine katika ukanda huu wa kusini, na pengine wakaweza kuleta uamsho na kazi ya Bwana ikazidi kusonga mbele. Mtazamaji, hii ni NYTV kuendelea kukuhabarisha. Chaneli yetu tumepanga kuhakikisha tunaendelea kukuburudisha kwa mambo makubwa mazuri na moto moto. Mimi ni Messi Malio, mtazamaji kutoka hapa katika mkoa huu wa Mtwara. Hatuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima ya NYTV ni kushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Nikusihi na kukuomba wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ufanye hivyo kwa kubonyeza maneno mekundu, na usisite pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuhabarika na kila tukio ambalo tunakuwa tunaliweka katika channel yetu. Mpaka wakati mwingine, asante sana na endelea kubarikiwa pamoja nasi.